Colleagues who did not are honored in such sites across the world. Africans from many countries served with the Allied forces during the First and the Second World Wars. They took part in the campaigns to capture territories, and it was from here that the likes of Ali Saleh were deployed to various countries across the world. For him, it was the beginning of globalization.
Ya kwanza tulikwenda mpaka huko Ceylon, sasa huita Sri Lanka. Tukafanya training kule Ceylon. Kutoka Ceylon tukakwenda mahali moja inaitwa Chittagong, ndio tukaingia meli hapo sasa, tukashika njia kwenda pambana na Japan. Sasa tukawafukuza wao mpaka tukapeleka huko pande ya Burma huko, tukafukuza kutoka Rangoon mpaka huko Mandalay.
Upon retirement as a sergeant, Ali Saleh settled here.
Hii baba alijenga na hii na ile mimi nilijenga.
Kibra land was set aside for the settlement of the King's African Rifle soldiers after their demobilization in the two world wars. Established in 1912 as part of the British military strategy, it was here where most members of the Nubian community have lived since.
Date of enlistment wakati aliingizwa kwa King's African Rifle 1902, na date of discharge yake ndio hii 1917.
Nubians were so instrumental in the development of the different states. For example, Uganda, by the time the territory was carved out, the Nubians were the first and foremost in the military services, and to make sure that they ensure that the security of the British was ensured.
Zamani alikuwa kina mama yangu, baba yangu anaika watu analima pahali yote, alikuwa mashamba, unaona tunajenga nyumba hii.
Kina bamia. Hii ingine Wanubi inaita nini hiyo? Kina kerekede, mulukia, godomio.
Saa 10 wao hapana weza kuja Lindi. Fisi kama mbuzi.
Ungetoka hapa uende 400 meters ndio ukute boma ingine.
Every Kenyan Nubian is a direct descendant of the King's soldiers, and for a period, it was mandatory for all Nubians of 18 years and above to join the army. An up-to-date list of the community's male children was maintained with a view to ensuring constant supply of recruits. Current estimates put the figure of 200,000 as being the population of Nubians in Kenya, with 20% of them living in Kibera.
Si rahisi wewe kujenga, si rahisi wewe kuwa mpangaji hapa, si rahisi wewe kuja tu namna hiyo bila kujulikana. Lazima inajulikana leo mtu mgeni ameingia na leo mgeni ameondoka.
According to the Colonial Carter Land Commission report, the 4,197-acre piece of land, just 5 kilometers from the city center, was surveyed in 1917 and gazetted the following year. Chaired by Sir Maurice Carter, the commission was set up in 1932 by the Secretary of State for the British Colonies to consider the land requirements of the African population. In 1928, Kibera became a settlement reserve after it was demilitarized.
Kutoka Dagoretti hapa, barabara moja kwa moja kwa moja kwa moja mpaka King George, yaani sasa Kenyatta. Hii barabara ya kwenda Mbagathi Road ndio inavuka inaenda mpaka Wilson. Sasa kutoka hapa Wilson, pahali tulipatia Uhuru hapo, hii barabara ya Lang'ata sasa moja kwa moja kwa moja kwa moja, jeshi iko pande ya kushoto, kwenda moja kwa moja mpaka wanyama na misituni. Hapa iko Bekoni. Kutoka hapo kwenda moja kwa moja kurudi mpaka Dagoretti. Hapa ilikuwa ndio Wanubi.
There was the Majlis that arbitrated, advised, and was in charge of providing security for the community. The Assembly of Elders appointed a Liwali to act as a representative but not as a ruler. The Majlis got its blessings directly from clans, which in turn got their mandate from the heads of respective families.
Hapo darajani, mahali iko daraja, ndio ilikuwa nyumba yetu.
Ilikuja kuondolewa.